Mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliye mwiya amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nitakufanyia nini? Niambie, una kitu gani nyumbani kwako? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na mwanao, mkavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa uvitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Nao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta hayo, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tuamini tuweze kuomba. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Nakushukuru kwa sababu ya majira haya yamewadia ili Mungu kazungumze nasi. Tunajiweka tu chini ya miguu yako ili mfalme ukanene nasi na tukaweze kufahamu na kuelewa sauti yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Naweza pigia Yesu makofi. Amen. Praise the name of the Lord. Leo nataka niweze kuzungumzia juu ya activating untapped potential. Praise the name of the Lord. Kufanyisha kazi potential ambayo haijakuwa tapped. Praise the name of the Lord. You know, many times in our lives there are things in our lives Mungu aliumba zikiwa ndani yetu, and sometimes unaweza kaa mahali pamoja ukitafuta kile utakavyopasua na kutoka hatua mbele, and the problem haitakuwa ni Mungu, because sometimes some of the things they are within our house. Praise the name of the Lord. Some solutions we seek asiko mbali nasi, zingine tu ziko mahali huko, lakini usipotambua unaweza kwama mahali pamoja na nikakaa ni kama hauna suluhu, lakini suluhu iko mikononi mwako. Praise the name of the Lord. Maandiko mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba there was a lady ambao alikuwa ni mke wa wana wa manabii, na maandiko inasema ya kwamba walikaa na mzee wake kwa muda kiasi ya kwamba Elisha akaweza kuwatambua. Elisha akawa amejua ya kwamba huyu ni mke wa fulani, na huyu jamaa akawa amejulikana vizuri na Elisha. Lakini in the process of time, wakiwa wanaendelea kukaa katika nyumba yao, Biblia inasema ya kwamba huyu nabii akaweza kwenda kukopa mahali na akaweza kutoa vitu mahali. Biblia inasema ya kwamba wakati aliweza kukopa na akaweza kuwa nazo kwa nyumba yake, maandiko inasema ya kwamba muda ukasonga na wakati ukaendelea akiwa na deni ya yule aliyemkopesha. Biblia inasema ya kwamba akaendelea kuwa na hiyo deni until huyu nabii akaweza kuaga. Na wakati nabii aliaga, Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu ambaye alikuwa ameachwa akiwa ana bwana akaja kwa Elisha. Biblia inasema aliposongea kwa Elisha akamwambia ya kwamba unajua mimi ni mke wa nabii, na Elisha unamfahamu vizuri huyo nabii ambaye ninasema mimi ni mke wake, ni kwa maana huyu nabii alikuwa ametembea na Elisha kwa muda na akajua ya kwamba Elisha anamfahamu, lakini licha ya Elisha kumfahamu, licha ya Elisha kumjua, alikaa akiwa na deni. Haleluya. Na akawa na hii deni until akaweza kuaga akiwa na hii deni. Biblia inasema ya kwamba wakati aliaga, mwanamke akasimama akaangalia pande Jifundishe kukataa. There are things ambazo si za kukubaliana nazo hata kama wewe ni mjane. There are things si za kukubaliana nazo hata kama unaona hakuna njia ingine. Because I want you to know something, ya kwamba we are in the hands of our Maker, and every day is a day for our God to bring a new door. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema mama akaangalia akasema, licha ya kwamba mzee hayuko, licha ya kwamba hakuna mtu ambaye anakaa kusimama nami, anakaa kuziba pengo ambalo limeachwa, licha ya kwamba hakuna mtu ambaye ninaweza nikategemea, ninaweza nikamwambia anipee hela niweze kulipa yule ambaye amekuja kudai, lakini kuna kitu moja ninajua ya kwamba ninaweza nikasongea kwa mtumishi wa Mungu, maana mahali pale kunaweza patikana suluhu. There is a place you can go when you see things are not working. Praise the name of the Lord. Akaangalia akasema, kuna watu wengi ninaweza kwenda, kuna watu tunajuana nao, kuna watu ambao tumezaliwa kwa tumbo moja, ninaweza nikaenda kwao na nikawaambia wanipae hela, lakini sihitaji kwenda kwao. Jambo moja ni kwamba ninajua Mungu akona neno kwa hii nyumba yangu, ninajua Mungu akona jawabu kwa hii nyumba yangu, maana ninajua mahali tumetoka na ninajua mahali tunaelekea. When you are born again, unajua mahali Mungu amekutoa na unajua mahali Mungu anakuelekeza. Unahitaji kupatana na Mungu and God will bring solution our way. Praise the name of the Lord. Akaenda kwa Elisha akamwambia Elisha, unajua mtumishi wako, ninajua unamfahamu, alikuwa mcha Mungu. Elisha hakukanusha, maana Elisha alijua ni kweli alikuwa mcha Mungu. Na mama akaanza kujieleza na akasema ya kwamba licha ya kuwa alikuwa mcha Mungu, lakini kuna deni iliachwa. Hiyo deni ilipoachwa, wenyewe waliokuwa wametudai wamekuja ili waweze kutwaa wana wetu wawili na waweze kwenda nao. In other words, in a very few minutes ninakaa ninaenda kuachwa peke yangu. Haleluya. Kama Mungu atafanya jambo lingine, ninakaa ninaenda kuachwa peke yangu, maana watoto watachukuliwa kama watumwa. Na maandiko yanasema kwamba wakati aliongea na Elisha, Elisha akamwangalia akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Ni nini unahitaji nikufanyie? Maandiko inasema kwamba wakati alimuuliza hiyo swali hakuweza kumjibu kwanza, lakini Elisha akamuuliza, ni nini uko nacho kwa nyumba? Praise the name of the Lord. Na mama akageuka akamwambia, mtumishi wako sina kitu isipokuwa chupa moja tu ya mafuta, lakini ni kidogo. In other words, ninapoitazama kwa macho yangu ya nyama inakaa ni kama haiwezi kuleta msaada na difference yoyote. Hallelujah. But I want you to know something. When the man died, hata kama hakuna vitu mingi aliacha, there was oil in that house. When the man died, ijapokuwa aliacha mtuni, but in the same house, there was oil in the same house. There are things God wants to use ili aweze kufanya sisi tuweze kwenda miles ambazo hatungeenda wakati ambapo tulikuwa na mwanadamu. But when God is on our side, anaweza akatupeleka hiyo mile. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Elisha ya kwamba kile nimesalia nacho ni mafuta na ni kidogo na iko kwa nyumba. Maandiko yanasema ya kwamba Elisha akamwambia kwamba now you know mahali ambapo suluhisho lako liko kwa nyumba yako. Praise the name of the Lord. There are things in our lives tunatafuta from afar. And sometimes unaweza kwama mahali looking for those things, ilihali They are not in heaven, they are in your house. There are people born again, and God has released potential in your life, and that potential is dormant, it's not activated. And the reason is why you are suffering is not because there is nothing in your life. There is something in your life that can earn you living, but you are suffering anyway. I came to wake somebody up today that God is on your case today. He wants to lift you from that slumber zone and bring you to the level of realization of what is inside your life, because that thing that is inside your life can make you greater the way you desire to become. I say the thing inside your life is greater. It can make you the greater person you aspire to become. Oh, hallelujah. There are people carrying potential in their life. And every time they see, wanaona ule jamaa aliyekufa, hawaoni potential iliyo katika nyumba. Wanaona kule kupungukiwa kulio katika maisha yao, hawaoni potential Mungu aliweka ndani ya maisha yao. You know something? For a seed to release the potential, it has to die to itself. Then it begins to produce something else about. Watu wanaanzanga kuita blunder. But I'm here to let you know, by the seed you carry, there is potential inside your life to make you better and you can expect. You have to rise up and say, God, I know si kuomba bure, kuna kitu kilicho ndani ya maisha yangu kinaweza kikanifaidi, kinaweza kikaniinua katika maisha yangu, naweza nikaenda mbali. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Elijah akamwambia, just go back to your house. Nenda mahali pale, na ukifika mahali pale wewe ujifungie pamoja na mtoto wako. Wakati utajifungia, utaanza kuchukua hiyo chupa ambayo umeona ya kwamba inakaa kama tupu. Ninataka nikufahamishe, when God gives instructions, anahitaji watu ambao ni doers of his word, that the word can become life in their lives. Anytime you become a doer of God's word, the same word brings manifestation. I came to let you know there is potential inside your life. You need to rise up and begin to do what God commands you to do. The moment you begin to do that, the word becomes flesh. Neno linaanza kuwa kuleta mafanikisho katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Na Elijah akamwambia, just wake up and go to your house. Na ukiwa pale ujifungie na mtoto wako. Ninajua hakuna mtu mwingine, lakini wewe na mtoto, na uanze kumimina hayo mafuta kwa zile chupa zote utaenda kuchukua. Hallelujah. Na wakati walienda kuchukua chupa, nabii akamwambia uchukue chupa na usichukue chupa chache. Make sure umechukua chupa mingi kiasi ya kwamba ukijifungia pale, kazi ile yako kubwa itakuwa ni kumiminia kwa ile chupa. As much as unaweza collect na kuweka kwa nyumba yako, hapo ndipo umbali ule mafuta yataweza kufikia. Kama unaweza toka mahali hapa na useme ninaenda kuchukua chupa 1000, kwa hizo chupa 1000 hakuna chupa itabakia bila kujaa mafuta. Kama unaweza chukua 2000, kwa hiyo chupa 2000 hakuna chupa itasalia bila kujaa mafuta. In other words, lazima uinue kiwango chako na uone umbali Mungu anaweza akakupeleka, na kile kiwango utaweka hicho kiwango Mungu atakupea. No wonder that's why God told Abraham, the far you can see, the far I will give you. The moment you raise up to activate the potential, lazima uanze kuona mbali. Us. Kuna watu ambao hata kama kuna potential, anapoanza kuanzisha biashara na anajua iko ndani ya maisha yake, anaona kile kitu anaweza kufanya ni kufanya kazi mbili, na kazi Mungu anaweza fanya. Hallelujah. Sasa lazima uangalie. And you look at the potential that you have. Because through that, God wants to raise your life. Mungu anataka ainue maisha yako to that level. How far are you able to see? Akaambiwa okota chupa na usiokote chache. Okota chupa, hakikisha umeokota na usiokote chache. Okota kama mtu ambaye anajua nitakuwa tajiri. Kama unawazanga kuwa milionea, okota kama milionea. Kama unawazanga kuwa bilionea, okota kama bilionea. Unapotazama nao unaona hakuna, but you are seeing yourself kama milionea. Okota kama milionea, because the far you can see, God will enable you to be there. Weka, akaweka. Maandiko haituambii zilikuwa ngapi, lakini in the process ya kuweka akaitia mtoto akamwambia lete chupa ingine, maana mafuta inaendelea kutiririka, leta chupa ingine. Mtoto akamwambia mami, mafuta ni chupa zimeisha. Haleluya, chupa zimeisha. Haleluya. Yaani umbali ambao tumefika ni mahali ambapo tumefikisha chupa zetu kujaza. Zile chupa tuliomba zinatoshana hivyo, hakuna zingine tumeongezea. In other words, kama chupa zingekuwa mafuta ingeendelea. The far you can activate kile Mungu ameweka katika maisha yako, that is the far you can go. Maana maandiko yanasema wakati chupa ziliisha, mafuta nayo yakakoma. Because kama nikiwa nimesimama hapa siwezi nikaona mwisho wa dunia. Do you know something? Macho yako ya mwili yakiangalia upande huu, kuna mahali inafikanga haiwezi ikaona zaidi ya hapo. Na hapo ndipo watu wanasemanga tunaona ni kama mwisho wa dunia inafika wapi? Hapo. Nao katika macho ya kiroho kuna watu mahali wanaangalia, kuna mahali wanafikanga wanasema hapo ndipo Mungu anaweza kunifikisha. Na shida kubwa si Mungu, ni vile tuliona. Wakati nilikuwa nasoma maandiko, I realized shida kubwa sana ya kuendelea na kupanuka kwetu sana si shetani, ni vile sisi tunatazamana sisi according to the scriptures. Maana macho yetu imetuambia kulingana na wao sisi ni pazi. Tunaposimama mbele zao, hii mjengo haiwezi ikaanguka, maana sisi ni pazi. Hii mjengo haiwezi ikaenda chini hata kama tumekunywa maziwa. That's why kuna watu wanaonjanga baraka and they cannot sustain the blessing because they are seeing giant ambao hawezi toboa. Leo nimekuja kukucharge ndani ya maisha yako ya kwamba anything you begin, sio kwa sababu uko na uweza, lakini aliye ndani yako, nasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani, kuliko vile vitu unaona. Lazima uinue macho yako na waambie kila hali ya kwamba nimekuja hapa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sikukuja kwa jina yangu, sikukuja kwa title yangu, lakini God sent me on a purpose. Na unakanyanga pale kama mtu ambaye anajua nimetumwa from above. I am just an ambassador. Unanielewa? Kuna mahali mamlaka yako unatoanga. Haufanyi kitu kwa sababu wengine wafanya, unafanya maana mamlaka ya kwenu inasema ifanyike. Hallelujah. Sasa lazima uangalie. Ndio the guys waliangalia na walipotazama wakasema, licha ya Mungu kusema this is our place, but our eyes inatuambia haiwezekani. How many times ambao umepewa opportunity na Mungu na ukajipata ya kwamba unapotazama mbele yako unaona ni kama hakuna njia? Because I want you to know, lazima ufike mahali na kwamba unaweza kumwambia Mungu kama vile Mungu ulisema, sijui njia ni gani, but I believe you God ya kwamba inawezekana. Na kila wakati ukitembea unamwambia Mungu, ninajua inawezekana, sijui namna gani, but God knows the way. You know something, when God called wana wa Israeli na akawavukisha na Joshua, The enemies walijenga ukuta mkubwa na wakasema this kind of people hawataweza kuingia hapa. But you know something, Mungu akawaambia tembeeni mkizingira tu huu mji wa Jericho. Hallelujah. Wakatembea raundi ya kwanza, wakakuja wakamalizia, wakapata mji wa Jericho unakaa ni kama hakuna kitu umesikia. Hallelujah. The word God sent to you. Maana Mungu anapotumana kwako anaachilia hiyo neno ili wewe utembee na hiyo neno katika uaminifu na katika kuitii kikamilifu. The moment you complete what God instructed you to do, there is a miracle ahead of you. Kuna muujiza ahead of you. Hauhitaji nguvu zako, unahitaji aliyenena. Na unapotembea ujue Mungu alizungumza. And God spoke. The Bible says, huyu mama akipoenda kwa Elisha akaambiwa go na ukaombe vitu mingi sana, na ukishaomba zote ujifungie pamoja na mtoto wako na uanze kumimina. Na Elisha akawa specific, akamwambia usiombe vichache, maana ninajua hayo mafuta unaona haitoshi. When God anapoingia katikati inatosha. In the same oil, there's potential for you to live for and your child. Hata kama mzee hayuko, kuna untapped potential in the same oil. Hallelujah. Mzee alianga tu kukiwa na deni, but the oil in the house carries the potential for you to live. Carries the potential for you to pay debts. But alikupa tu ikiwa pale. There are things in our lives, some of them katika maisha yetu ziko, but we are still waiting. Nangojea wakati fulani, siku moja nitafanyika, siku moja nitafanyika, siku moja nitafanyika, siku moja nitafanyika. And every time tunasema siku moja, that siku moja haijawahi fika. Ninapiga hatua because it's possible. Praise the name of the Lord. And the way God is teaching us how to walk by faith, anahitaji watu wanaweza kanyanga hatua. Yes, hakuna njia, but you can step forward. Praise the name of the Lord. In other words, although the man died, there was something in the house that could make them live again. Praise the name of the Lord. There are things in your life, pengine umeona mambo fulani haiwezi ikasonga, haiwezi ikaendelea mbele, but by the word of God unaweza ukachochea hayo mambo yakaanza kufanya kazi katika maisha yako, yakaanza kufanya kazi katika biashara yako, yakaanza kufanya kazi katika watoto wako. Unaweza chochea by the word of God. Nasema kwamba by the word I have received, I know who I am. Ninajitambua. Gideon lived kwa cage pamoja na wale watu wengine, akiwa kwa pango wakichunga ngano, anaenda anaficha kama wale wengine, until God came. Na Mungu akajua this man is a great man of valor, but every time watu wakikuja kufahamiwa wanyang'anywe, hata yeye ana vichaka zake. When potential is not utilized, watu wanaweza kaa kwa njaa. When potential is not utilized, watu wanaweza kaa ni kama Mungu hayuko. But the moment you release the potential inside your life, then plenty will come your way. Gideon akiwa pale, the angel of the Lord akamkujia, anamwambia, you mighty man of valor, rise up with the strength that you have and deliver these people. Lakini wakati alikuwa pale, alikuwa anajua Wamidiani wako na nguvu kuliko sisi. Na kwa hivyo kila wakati wakitokezea, wakati wa harvest, sisi zote tunaingia kwa pango. But when God came, akamchokoza, akamwambia Gideon, you are a great man of valor. Rise up with the potential that you have and deliver these people. We are people who are deliverers of their families, but they are just sitting down with their potential. You can rise up with the same potential and deliver that family. Wamekaa chini, Wakiona jamii ikiwa inanyanyaswa, amekaa chini akasema, na sasa nitafanya nini? Na mimi niko peke yangu na ni kama sina nguvu. I want you to know something. When God created you na akakuweka in that particular place na hakukupeleka mahali pengine, it was because you have a divine assignment ya kufanya in the same place. Unajua saa hizi in our times, wakati tunatafuta huu uwanja, I was talking with one of the pastors, then nikamwambia, unajua tunaamini Mungu tuweze kuwa na our own place, and then nilikuwa nimekuambia ukuwa mgeni wangu na ukaniambia umeshikamana, but now hatujaweza kufikia pale. Akaniambia, okay, sijasahau, I'm still remembering. Nikamwambia, okay, fine. Bila hiyo kukua unaendelea kukumbuka pale mbele tuko na utoaji mwingine, and I want you to be prepared to come. Amen. Na yeye akaniambia, you know, man of God, when God releases blessing katika maisha yetu, he can raise just one man and the whole area, maana the whole area yote mnachukua inakuwa yenu. Nikamwambia amen, but you can be that one man. Hallelujah. And ni katika hiyo maneno nikafikiria jambo moja, that when God releases potential in your life. Yeah, kuna siku moja tuliambiwa msikiti unajengangwa na mtu Muislamu mmoja. Hallelujah. Muislamu mmoja anasimama hivi anasema, mimi nataka kutengeneza msikiti unaitwa Jamia. Hallelujah. Na anaweka msikiti hapo unaitwa Jamia na ni Muislamu mmoja. Do you know something? Hao watu si ati walitoka mbinguni wakalandi wakiwa na gold na dhahabu. They realize the potential they have and they can build a mosque. Amen. Akiwa peke yake. Sasa kuitisha Bishop akisimama hapa attach in terms of thousands, anaongea in terms of millionaires. Hallelujah. Maana thousands zenyewe zikisemekana zikuje, zitakuja hapa tu, tunaweza tengeneza blanketi ya kulala. Why? Because we have utilized the potentials. There are people who are great businessmen here, but yet hawajawahi fungua hata moja. Do you know something? You unalalia tu the potential that you have, you can become great. Hallelujah. Ni wewe kuamka na kuingia katika ile level Mungu amekuwekea. Maana ukikanyaga pale, things will work. Hallelujah. Mambo yatafanyika katika maisha yako. Mungu akamwambia mtumishi wake, rise up with the strength that you have and deliver these people. There is potential inside your life that need to be tapped into ili tuweze kuona mabadiliko. Lazima ukanyange mahali na mwambie Mungu, God, I know you made me this way because I am unique by myself. Na kiasi ya kwamba yeye mwenyewe anakaa kicheko hata kabla hajaanza kufanya, maana ndani yake ni kama maumbile yake yalivyo hivyo. Hallelujah. Ako na that potential. Do you know something? The way you see that man akiwa hivyo, there is potential ndani ya maisha yako inaweza fanya malipuko kama vile unamwangalia gaka. Amen. Shida ni kudiscover the potential that you have. That is the problem. Well, so many people wamekwama mahali not because they have nothing, but because they fail to discover for the whole family. Kile ulicho nacho kwa hiyo nyumba tu kinabeba suluhu ya hiyo jamii. Hallelujah. Na unaweza kwenda kulipa hayo madeni na hicho kile umebeba ndani ya maisha yako. You can pay hiyo madeni yote. Hallelujah. It cost a man to discover the potential ndani ya maisha yake, na anapoanza kuchomoka, uki utilize the potential inside your life, people will not see you the way they used to see you earlier, because now your potential inaanza kukuweka kwa picture in another dimension. Hallelujah. Uwezo ulio ndani yako unaanza kukuweka kwa public in another dimension.
Watu walikujua kama ndugu fulani, watu wengine walikujua kama mama fulani, but the moment your potential inaanza kuwa tapped into, unaanza kufanyika kile wanadamu hawajaiona. Wanaanza kusema kumbe alikuwa anakaa hapa akiwa so and so. Hallelujah. Lazima ufike that level that you can tap into that potential. Elisha akamwambia, the solution you are looking for is in your house. Go and tap into the same. In Jesus' name. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuweze kuomba pamoja katika wakati na itakuwa ya baraka. Inua tu mikono yako katika uwepo wa Mungu. Mwambie Mungu tu akaweze kukufunulia all what you carry in your life, the potential that you have ambao haijakuwa utilized. Let God akareveal in your life what he intends you to become in these times in Jesus' name. Kila Mungu anakusudia uweze kufanyika, akaweze kukufunulia, nawe ukawe na uwezo wa kukanyanga hatua na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika